4:25. Nataka mtu anisomee hapo.
Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Amen. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako na Fei wa media ushike hiyo. Muujiza wako wa sasa utakuwa mkuu kuliko muujiza wa kwanza.
Amen.
Haleluya. Muujiza wako wa sasa utakuwa mkuu kushinda kuliko. Tunamwangalia hapa, kuna mtu anaitwa nani? Adam, si ndio? Na tunaangalia Adam, jambo la kwanza. Tumesoma Mwanzo.
Mwanzo 4:25. Adamu akamjua mke wake.
Okay. Mke wa Adam alikuwa anaitwa nani? Hawa ama Eve. Na mbele tunaona Adam alikuwa na watoto wangapi? Wa kwanza? First born alikuwa nani? Abel ama ni Kaini? Second born? Hallelujah. Sio ndio walikuwa watoto wawili ambao walikuwa wanajulikana? Na tunaona kuna mmoja anaitwa first born. First born, sema first born. First born alikuwa na kipawa kimoja gani? Ndio uniambie. Ni kipawa gani alikuwa nayo? Ya wivu. Bwana asifiwe sana. Kipawa chenye first born alikuwa nacho kilikuwa ni cha wivu. Yaani mtu ni first born lakini kile anaweza ona kwako ni wivu. Bwana sana. Katika njia nyingine tunaona watu wenye wivu. Mtu mwenye anaonanga ukijenga nyumba anaona wivu, si ndio? Ukijenga nyumba, ukioa, ukinunua gari, huyo tunamuita nani? Kwa hivyo first born wa Abraham alikuwa mcha. Bwana sana. Kwa tafadhali hizo simu nataka ziwekwe on off. Simu, sauti yote ya simu sitaki kusikia kwa sasa. Kwa hivyo tunaona hapo kuna Abel. Abel nani? Ndio tunaona ya kwanza alikuwa mchawi, na wa pili? Wa pili alikuwa nani?
Barikiwa.
Sasa nyinyi hamuelewi vizuri. Wa kwanza huo ni mkulima na ni mchawi. Wa pili ni nani? Abel alikuwa nani? Kwani hamjui Abel alikuwa mchungaji? Kuna mchungaji yote ambaye mwenye roho kana roho safi, roho mbaya? Mchungaji mwenye roho mbaya? Si hata David alikuwa mchungaji. Roho David alikuwa na roho mbaya. Kwa hivyo inamaanisha wachungaji hawana roho mbaya. Bwana sana. Mchungaji leo utakuja kuniambia pastor fulani alikuwa anasema hivi, alisema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Nasikia anasema okay. Okay. Unaniambia wapi? Inaingilia wapi? Inatokezea wapi? Mwingine atakuja kesho. Pastor, mama fulani, unajua venye alisema? Akasema hivi, akasema hivi. Na akasema atarudi kuja kwa kanisa. Inaingilia wapi? Inatokea wapi? Mwingine anakuja anasema, pastor, unajua kuna mtu fulani au kanisa hii alikuwa amesema hii kanisa ni ya mashetani.
Na mwenye anasema ni mshiriki. Nani wewe mshiriki? Wewe hujui kama hii kanisa ni ya Mungu ama ni ya shetani, na urudi kusema ati mtu ananiambia kanisa ni ya mashetani. Bwana sana. Inaingilia hapa, inatokea wapi? Mchungaji angekuwa mtu wa vitina, mtu wa kanisa lingekuwa limefanya nini? Huyu ataniambia hii, huyu ataniambia hii, huyu ataniambia hii, lakini yote ile nafanya nini? Ama ingine na kunywa maji nafanya nini? Nateremsha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwingine anakuja ananiambia, Pastor, kuna kitu nimekaa sana bila kuambia baba fulani, na tumekaa naye miaka ngapi, na anajua watoto wote ni wake, lakini pastor, hakuna mtoto hata mmoja ni wa mchungaji. Anafanya nini? Kwa hivyo mimi mchungaji hapa ndio najuanga hapa kabisa. Baba nani hapo, hata kama ako kwa boma hapo. Hakuna mtoto yake wapi? Hakuna chake wapi? Lakini nakaa na nyamaza na mpaka naambia baba nani, ai, umebarikiwa na watoto wazuri. Congratulations. Lakini ndani ya moyo wangu najua alidanga. Lakini nikienda nichukue simu nimwambie baba ulidanganywa. Nini itafanyika? Kanisa itaendelea? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa mchawi na mwingine alikuwa mchungaji. Kwa hivyo opposite ya mchungaji ni? Opposite ya mchungaji ni? Pastor, naweza kuambia opposite ya mchungaji ni nini? Opposite ya mchungaji? Kama hachungi kondoo anafanya nini? Anaroga? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, huyo ambaye alikuwa mchawi anaangalia mchungaji kenye anafaa. Mchungaji wakati anaenda kutoa sadaka, wakati anaombea mtu anafunguka, mchawi anaona wi. Mchungaji wakati ana connect mtu kwa destiny yake, mchawi anaona nini kilifanyika dakika ya mwisho? Akamuua mchungaji. Bwana sasa. So nao sasa Kaini ameua Abel. Wewe ni mzazi, uko na watoto wawili, mmoja ni mchawi, mwingine mchawi ameua. Kama mzazi utafanya namna gani? Adamu aliomboleza sana kwa sababu ya nani? Ya Abel ambaye ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ameomboleza kwa sababu ya mtoto ambaye anampenda sana, amebaki na muuaji. Ndiye amebaki na yeye. Sasa unajua muuaji hata huwezi kumface, juu ukimface hata naye atakuua hata wewe. Kuna wazazi wako na shida, si ndio? Wako kwa sababu hata first born hawezi mwambia kitu. Nani first born hapa? Kama ni first born, inua mkono wako juu. Bwana asifiwe sana. Unakutaka nataka niwaambie kuhusu first borns. First born wengi wanapitianga mambo magumu sana. Ni kwa nini? Ndio amebeba ufunguo wa nini? Ndio amebeba destiny ya nini? Ya familia. Bwana asifiwe sana. Na unakuta wasiposimama vizuri, ile familia lazima yumbe yumbe. First born, mnanisikia? Msipoingia kwenye maombi, msipozama ndani ya Yesu, familia lazima itingike. Na first born huwa wamebeba nyota kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na kuna first born hawaongeangi na wazazi, si ni kweli? Wewe ni mzazi uko na first born, lakini first born hakuongeleshi.
Unafikiria nini kwa hiyo boma? Unaonanga namna gani? Ukiingia hapo unasikia namna gani? Eh? Unaonanga hapo kuna si? Huyu kijana hujui anakupangia nini, si ndio? Na wengi wenye wanauanga wazazi ni first. Mtaiona. Siku wako na mpaka unatandika wazazi viboko. Tandika wazazi. Hata yule wa mzee bebe alikuwa first born. Nani wasikia yule mtu wa mzee bebe? Mwenye alikuwa anatafuta mama na nini? Anatafuta mzee vidole kama omena. Ngapi walisikia hiyo? Yaani nyinyi hamsikiangi, hamsikilizagi nini mambo yanaendelea? Yaani kijana amepata mama amepika nini? Sebebe. Na yeye alikuwa anataka salad. Alikuwa anataka hapana, alitafuta vidole kama omena. Si ni kweli? Yaani mwangaliangi mitandao. Yaani mimi naweza kuwa naangalia najua mitandao kushinda nyinyi. Bwana asifiwe sana. So, huyo firstborn alikuwa anataka salad na mama ampika nini? So vita ikafanya nini? Vita ikaanza. Kijana akaanza kutandika nani? Mama. Naye mzee akasema unatandika bibi yangu. Unatandika? Mzee naye akafanya nini? Akaingilia nini? Wakati anaingilia kati na kijana na mzee nani ako na nguvu? Eh? Kijana akashika mzee akaanza kutafuna vidole yake kama nini? Kama omena. Na mchunge sana msiweke hiyo nini? Izime kila kitu. Mko waangalifu. Bwana asifiwe sana. So kilichofuatia, nani aliuawa? Ni mama ama ni mzee? Eh? Si ni mzee? Ndiye aliuawa. Aliuawa na nani? Kijana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaangalia mtu anaitwa Kaini. Kaini akamuua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, basi akabaki yeye na mzee na Kaini akalaani. Sasa mzee uko na mtoto aliyelaaniwa. Eh? Una furaha gani na mtoto aliyelaaniwa? Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema baada ya kukaa yeye alienda akafanya nini? Eh? Sara akachukua mimba na akamzaa mtu anaitwa Seth. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So unakuta baada ya Habili kuondoka, Adamu alibaki bila tumaini. Akajua sasa nimebaki na huyu mchawi. Mimi tumaini langu la watoto limefika mwisho. Lakini neno la Mungu linasema kwamba alipokuwa amefika mwisho, neno la Mungu linasema kwamba Sara alipata mimba na akamzaa Seth. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako tumaini lako lisifike mwisho. Haleluya. Maana wakati tumaini linafika mwisho, Bwana analeta wimbo mpya. Bwana asifiwe sana. Wakati matumaini yamefika mwisho, unaangalia unaona hakuna tumaini lingine, lakini Bwana anapokutazama wewe unasema ni mwisho, lakini Bwana anasema ni mwanzo wako. Siku ya leo naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa ambaye tumaini lako limefika mwisho. Bwana anasema anafanya upya tumaini lako tena. Bwana anafanya upya tumaini lako tena. Hata kama umefika mwisho, Bwana anasema huu ni mwanzo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa anasema kwamba ujumbe wetu ulikuwa unasemaje? Eh? Ujumbe wetu ulikuwa unasemaje? Nilisemaje kichwa cha ujumbe? Eh?
Baraka za saa hii zitakuwa mingi.
Yaani kichwa cha ujumbe nimepeana? Imepita hivyo? Ah? Mchungaji ni gani? Wewe si kupeana title? Eh? Si nimepeana? Eh, niambie nimesemaje? Eh? Rudia tena, simama, kuja usomee na microphone. Kuja wasomee na microphone. Kuna watu walijiona nikapeana title, lakini kuna wengine na ndio nakutaka pia anaandika title yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameweka sauti.
Pastor alisema muujiza wako wa sasa utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Haleluya.
Amen. Hiyo ndio title nilipeana. Muujiza wako wa sasa utakuwa mkuu kuliko muujiza wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Mwe mnaandika chini. Hallelujah. Tunahitaji, maana neno la Mungu linahitaji tu mtu awe na revelation. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nazungumzia mtu aliyeteseka. Hallelujah. Mtu aliyekosa tumaini katika maisha yake. Mtu ambaye ameng'ang'ana sana na maisha, lakini Mungu anasema kwamba muujiza wako wa sasa utakuwa mkuu kushinda muujiza wako wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna watu ambao walipoteza kazi miaka iliyokwisha, na kazi aliyopoteza ilikuwa ni kazi ya nyumba. Ametafuta kazi nyingine imekosekana. Kazi anayepata ni kuandikwa na kunyimwa mshahara. Lakini Bwana anasema kazi ambayo unaenda kuipata sasa, Bwana asifiwe sana, kazi utakaenda kuipata sasa itakuwa na kibali kikubwa, itakuwa na mshahara mkubwa kushinda kazi ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine umeishi katika position moja. Position moja inamaanisha spirit of stagnation. Hawezi songa mbele, hawezi rudi nyuma. Wewe unakaaga mahali pamoja. Lakini Bwana anasema kwamba kuna muujiza anatenda. Kuna muujiza anatenda. Kuna muujiza unatenda. Kwamba level ambayo Mungu anakupeleka haiwezi linganishwa na zile sehemu level ambazo umeshaikuwa katika maisha yako. Sehemu ambayo Mungu anakupeleka haitalinganishwa na sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ya kuchekelewa. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ya kudharauliwa. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni ya kuonewa. Lakini sehemu ambayo Mungu anakuweka ni sehemu ya kibali. Ni sehemu ya kibali. Na unapokubalika, utakubalika na kila mtu. Utakubalika na wakuu, utakubalika na wafalme, utakubalika na viongozi, utakubalika na watawala. Maana Mungu anapoingilia kila hali inabadilika. Mungu anapoingilia kila hali inabadilika. Mungu anapoingilia kila hali inabadilika. Na ndio Mungu anasema kwamba Mungu akisema ndio, nani atasema hapana? Mungu akisema ndio, nani atasema hapana? Ndugu yako hawezi sema hapana. Mama yako hawezi sema hapana. Baba yako hawezi sema hapana. Mungu akisema ndio, itabaki kuwa ndio. Itabaki kuwa ndio. Maana ni ndio ya Bwana, sio ndio ya mwanadamu, ni ndio ya Bwana. Na Bwana akisema ndio, lazima ikuwe ni ndio, kwa sababu ni ndio ya Bwana. Kuna watu katika maisha yao wamezoea kuimba nyimbo, nyimbo, nyimbo za huzuni, nyimbo za huzuni, nyimbo za huzuni. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa sijui na nani, sijui nani Thiongo.
Na kila mtu alikuwa ameweka huo wimbo. Si ulikuwa unaimbaje? Eh? Ulikuwa umeimbwa na dada fulani. Na kila nyimbo ilikuwa imesema kwamba Mungu najua.
Mungu najua mpango mwema juu ya maisha yangu.
Mungu najua haujanisahau,
Najua huwezi
huwezi kuniacha, najua Bwana una mpango mwema.
mpango mwema juu ya maisha yangu.
Yaani wimbo wa nini? Wimbo wa huzuni, wimbo wa huzuni. Kila wakati tu ukionewa unasema Mungu najua hujanisahau kwa yale yote ninayopitia. Najua Bwana ni siku moja Bwana utanikumbuka katika maisha yangu. Kila wakati ni wimbo wa nini?
Huzuni.
Na siku ya leo natabiri, wewe uliyekuwa unaimba wimbo wa huzuni, utakuwa unaimba wimbo wa ushuhuda. Na utasema kwamba najua Bwana umetenda.
Amen.
Najua Bwana umetenda. Katika hali hii umetenda.
Amen.
Katika position hii umetenda.
Amen.
Katika maeneo haya umetenda. Maana ni wewe Mungu umetenda. Yaliyowashinda wanadamu wewe umetenda. Yaliyowashinda ndugu zangu wewe umetenda. Yaliyowashinda marafiki wewe umeyatenda. Najua Bwana umetenda. Najua Bwana umetenda.
Amen.
Na kuna maandiko yanasema kwamba Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni ilikuwa ni kama waotao ndoto.
Ndoto.
Kuna watu si mwaka kesho, si mwaka kesho, si mwaka kesho, sema mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu kuna watu watakuwa ni kama wanaota ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoongelea katika baraka zako utakuwa ni kama unaota ndoto, ni kama unaota ndoto.
Amen.
Unauliza, je, Bwana, hizi ni baraka zangu?
Amen.
Je, hizi ni baraka zangu?
Amen.
Je, hii ni ndoa yangu?
Yes.
Bwana sasa, sikiza hapa. Kuna mtu hapa aliambiwa hataolewa, ukaambiwa ndoa yako imefungwa, hutaoa hiyo, kwa sababu ukipatana na mwanaume leo, kesho anakuambia tembea na yeye. Unapatana na mwingine kesho anakuambia wewe, mimi na wewe hatuendani. Haleluya. Lakini Bwana anasema hivi, anatenda muujiza, anatenda muujiza.
Jesus.
Muujiza wako wa saa hizi hautalinganishwa na muujiza wako wa kitambo, kwa sababu muujiza wako wa kitambo ulikuwa na expiring date, lakini huu muujiza Bwana anasema hakuna expiring date.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Muujiza ule mwingine ulikuwa unaolewa unatoka, unaolewa unatoka, lakini sasa Bwana anasema kwamba nimekupanda kwenye hiyo ndoa, nimekupanda kwenye hiyo ndoa, hautaondoka, hakuna mtu atakutoa, fitina hazikutoa, maneno ya watu haitakutoa, maana ni Mungu amekupanda mahali pale.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu anawapanda kwenye baraka zao leo. Mungu anakupanda kwenye baraka yako leo, na hakuna mtu atakung'oa katika ile baraka, maana ni Mungu anakupanda mahali pale. Kitambo uliitwa mtu anayeisha, watu wakikuangalia wanaona kuisha kwako, wanapokuangalia wanatabiri mwisho wako, lakini Bwana anasema kwamba nimezipanda, Nimezipanda baraka ambazo zitahesabika, nimezipanda baraka ambazo hazitaisha, maana ni mkono wangu ambao umepanda zile baraka, na utaimba wimbo wa baraka, na marafiki zako na maadui zako watashiriki kuimba huo wimbo na kusema hakika amebarikiwa, amebarikiwa na Mungu, amebarikiwa na Mungu, amebarikiwa na Mungu.
Amen.
Kuna wimbo ambao unalingana kama na ule ambao ulikuwa unaimba, lakini mwimbaji alipobarikiwa na Mungu aliimba hivi akisema hivi: oh, njoni tumwimbie, njoni tumwimbie Mwokozi nyimbo, wimbo, wimbo wa furaha. Njoni tumwimbie, njoni tumwimbie Mwokozi wimbo, wimbo, wimbo wa furaha. Furaha na kuimba tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana. Furaha na kuimba tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana. Njoni tumwimbie, njoni tumwimbie Mwokozi wimbo, wimbo, wimbo wa furaha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa Bwana anasema kila jambo na wakati wake. Kuna majira ya kuteseka. Haleluya. Majira ya kuteseka, utateswa na kila, hata ndugu zako wataku, hata wazazi wako wataku.
Tesa.
Lakini majira yanapoisha, majira ya baraka, kila mtu atakaye kuona atataka kukubariki, maana ni majira ya nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana akaniambia niwaambie majira haya si majira ya kulia. Majira haya si majira ya kuteswa. Majira haya si majira ya kuonewa.
Yes.
Majira haya si majira ya kurudi nyuma.
Yeah.
Ni majira ya kusonga mbele.
Amen.
Haleluya. Ni majira ya furaha. Haleluya. Sema majira ya furaha.
Majira ya furaha.
Unajua kuna wakati mwingine nafikanga hata kama unataka kulia unacheka. Nani ameshaifika kiwango kama hicho? Kuna clip huwa inasambaa sana kila mahali. I think ni mtoto sijui ni wa Ghana ama ni wapi. Anaanzanga na machozi, si ndio? Anaanzanga na nini? Anafika mahali anafanya nini?
Nacheka.
Na anacheka kabisa. Bwana sana. Kuna wengi wenu ambao Mungu anabadilisha majira yenu automatically.
Amen.
Ana switch kutoka majira ya kilio mpaka majira ya kicheko.
Amen.
Ana switch kutoka majira ya kuonewa mpaka majira ya kibali.
Amen.
Ana switch kutoka majira ya kurudi nyuma mpaka majira ya kusonga mbele.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana anasema hautaonewa tena. Hautaonewa. Waliokuonea. Bwana anasema hivi, waliokuonea wanafanyika watesi wako. Haleluya. Waliokuonea wanafanyika watesi wa Mungu. Waliokuita mkia Bwana anakuweka kichwa mbele.